Kwanza. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Unaweza ukaandika kichwa ni Injili. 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 Romans chapter 1 verse 16. Pate msomaji. Warumi 1:16. Warumi, waraka wa Paulo kwa Warumi.
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 inasema hivi: kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
6. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba maandiko inasema kwa maana siionei haya Injili. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Tumsifu Yesu. Kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba hapa, tunaona kwamba Injili ni ujumbe ambayo inaleta wokovu ndani ya mwamini. Tumsifu Yesu. Mwamini anapoamini Injili ya Kristo. Tumsifu Yesu. Unapoamini Injili ya Kristo unapokea wokovu. Tumsifu Yesu. Ambayo inaletwa na uwezo wa Mungu. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba hayo yote kupitia wewe kuamini Yesu Kristo na kuamini Injili yake. Tumsifu Yesu. Na kukubali kufuata njia yake, zote ni uwezo wake. Tumsifu Yesu, ambaye amekuwezesha ukapate kumfuata. Tumsifu Yesu. Zote ni kupitia neema yake. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Injili ni ujumbe wa neema. Unaweza ukaandika. Tunaona kwamba Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu. Injili ni ujumbe. Tunaona kwamba Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu inayohusu Yesu Kristo. Inayohusu Yesu Kristo. Tunaona kwamba Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu inayohusu Yesu Kristo. Injili ni ujumbe wa neema ya Mungu inayohusu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. So tunaweza kufahamu kwamba kupitia wewe kupokea Injili yake, tumsifu Yesu, makuu yote ambayo Kristo anatenda ndani mwako Tunapata kuipokea. Tumsifu Yesu. Rehema zote na neema zote unaipokea pale tu unapopokea wokovu kupitia kuamini injili yake. Tumsifu Yesu. Na makuu yake ambayo ametenda ndani mwako. Pia ni tangazo la pendo la Mungu. Tunaona injili mahali pale kwamba ni tangazo la pendo la Mungu. Pia ni tangazo la pendo la Mungu. Pia ni tangazo la pendo la Mungu. Pia ni tangazo la pendo la Mungu. Tumsifu Yesu. Tunaona kwa namna gani kupitia ule upendo wa Kristo ni tamanio lake kwamba kila mmoja angepokea wokovu kupitia ule upendo alio nao ndani ya mwamini. Tumsifu Yesu. Na pia ndani ya kila mwanadamu ni tumaini lake kwamba kila mmoja akapokea wokovu kupitia kuamini injili yake. Tumsifu Yesu. So kupitia wewe kumwamini Kristo Yesu umepokea upendo wake. Tumsifu Yesu, ambayo ni upendo wa Mungu, si ndio? Ambayo tunafaa tuitangaze kwa mataifa zote. Tumsifu Yesu. So kama mwamini, kupitia ule upendo unaweza ukaeneza injili katika mataifa zote. Tumsifu Yesu. Unaweza eneza injili kwa kanisa moja ama nyingine, si ndio? Unaweza ukatembelea kanisa moja ama nyingine ukitangaza neno la Kristo. Yote hayo ni kupitia upendo wa Kristo. Inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure. Inaongelelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure. Inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure. Inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure bila vigezo au masharti. Inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure bila vigezo au masharti yaliyoambatanishwa nayo. Inaongelea zawadi ya Mungu inayotolewa bure bila vigezo au masharti yaliyoambatanishwa naye. Bila vigezo au masharti yaliyoambatanishwa nayo. Inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Inafanya kazi yake yote. Inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Inafanya kazi yake juu ya yeyote anayeamini. Tumsifu Yesu. Tunaona Paulo katika Warumi anasema kwamba sitaionea injili. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ya makuu yale ambayo waliyoyaona. Tumsifu Yesu. Ndio maana sisi kama waamini hatufai kuonea pia injili ya Kristo haya. Tumsifu Yesu. Inafaa tuitangaze kila mahali. Tumsifu Yesu. Usionee aibu kuitangaza neno lake. Tumsifu Yesu. Kwa sababu huyu Mungu unayemtangaza tayari umembeba ndani mwako. Tumsifu Yesu. So hakuna venye utaogopa kusema hiyo neno ambayo umebeba ndani mwako, si ndio? Kwa sababu huyo Mungu tayari amekupa nguvu, amekupa ujasiri, unaye sababu ya kusema nitamhubiri kila mahali. Tumsifu Yesu. Na nitatangaza maneno yake katika mataifa, si ndio? Yeah. Inafunuliwa neema na rehema ya Mungu. Tunaona kwamba inafunuliwa neema na rehema ya Mungu. Kupitia Injili tunaona kwamba inafunuliwa neema na rehema ya Mungu. Tunaona kwamba inafunuliwa neema na rehema ya Mungu.
Inafunuliwa neema na rehema ya Mungu. Tumsifu Yesu. Neema na rehema zake ni zile ambazo sisi hatukustahili. Tumsifu Yesu. Lakini kupitia upendo ule wa Kristo Yesu, yeye alituwezesha kupitia uweza wake, si ndio? Pamoja na fadhili zake zote. Tumsifu Yesu. Ni zile ambazo sisi hatukuzistahili, lakini kupitia ule upendo wa Kristo yeye alituwezesha tukawa nazo. Tumsifu Yesu. Ndio maana tutasema kwamba mwamini kila wakati unapotambua neema yake, hautakosa sababu ya kusema injili. Tumsifu Yesu. Utatangaza neno lake ndani ya mwamini mwingine ama ndani ya mataifa nyingine. Tumsifu Yesu. Injili sio maoni ya kibinadamu. Tunaona kwamba injili sio maoni ya kibinadamu. Tunaona kwamba injili sio maoni ya kibinadamu au sio mwitikio wa hisia. Injili sio maoni ya kibinadamu au sio mwitikio wa hisia. Injili sio maoni ya kibinadamu au sio mwitikio wa hisia. Ni habari ya Mungu ndani ya mtu. Ni habari ya Mungu ndani ya mtu ambaye alikufa kama mtu. Ni habari ya Mungu ndani ya mtu ambaye alikufa kama mtu akafufuka kama mtu. Ni habari ya Mungu ndani ya mtu ambaye alikufa kama mtu akafufuka kama mtu, na huyo mtu ni Yesu Kristo. Alikufa kama mtu akafufuka kama mtu, na huyo mtu ni Yesu Kristo. Alikufa kama mtu akafufuka kama mtu, na huyo mtu ni Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa kweli ingekuwa ni uwezo wa binadamu, tumsifu Yesu, hakuna hata mmoja angekubali kukufa ni kwa ajili ya mwingine, si ndio? Hata ingekuwa ni mimi singekubali. Tumsifu Yesu. Kwa sababu singekubali mimi nipotee kwa hii dunia kwa sababu ya mtu mwingine, si ndio? Binadamu angekuwa na ubinafsi, si ndio? Angekubali yeye aende ndio mwingine aje, si ndio? Lakini Kristo kupitia ule upendo alio nao, yeye alikufa akafufuka. Tumsifu Yesu. Na tunaona kwamba alikufa kama mtu, tena alifufuka kama mtu, na huyo mtu ndiye Kristo ambaye tumemiliki ndani mwetu, si ndio? Naye akatutoa katika nuru akatupeleka, alitutoa gizani akatupeleka nuruni, si ndio? Kweli Kristo ni wa ajabu zaidi. Wakorintho wa kwanza 15:1-4.
Wakorintho wa kwanza sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, basi ndugu zangu, nawaarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mmeokolewa, ikiwa mmeyashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo.
Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba basi ndugu zangu na waarifu ile injili. Tumsifu Yesu. Pia tunaona hapa tunaongelea kuhusu injili ya Yesu Kristo. Basi ndugu zangu na waarifu ile injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama. Tumsifu Yesu. Na kwa hiyo mnaokolewa. Na kwa hiyo mnaokolewa, Ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Tumsifu Yesu. Hapa tunaona kuwa Kristo mahali hapa kweli alikufa, akazikwa na akafufuka. Tumsifu Yesu. Alikufa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu. Kupitia ule upendo alionao ndani mwetu. Tumsifu Yesu. Kristo yeye alijinyima akafa ni kwa ajili ya mwanadamu. Tumsifu Yesu. Ili mwanadamu akafanye nini? Akaokolewe. Tumsifu Yesu. Na kupitia wewe kuokolewa ndio tunapata wokovu kupitia kuamini Kristo. Tumsifu Yesu. So kama mwamini ni vizuri ukapata kusimama. Kama mwamini ni vizuri ukapata kusimama katika maandiko yake. Tumsifu Yesu. Usienende kama yeye asivyotaka. Tumsifu Yesu. Ni vizuri ukatembee kama anavyosema. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ulimwamini na tayari kama ulimwamini na ukakubali matendo yake yote, ni vizuri ukazifate. Warumi 6:23. Warumi 6:23.
Warumi 6 mstari wa 23.
Yeah.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Tumsifu Yesu. Warumi tu hiyo 5 hadi 5:8. No, 5. Yeah. 5:8.
Rumi sura ya 5 anasema hivi: bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi. Tumsifu Yesu. Kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tumsifu Yesu. Unaweza nisomea kuanzia 1?
Mstari wa kwanza anasema hivi: basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Anasema ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki, anasema mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Tuko mstari wa 5 anasema na tumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
5.
6 anasema kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kudhubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
Tumsifu Yesu. Hapa tumepata kuelewa ni makuu gani na upendo wa Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa wenye dhambi. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Tumsifu Yesu. Na mwe na amani kwa Mungu. Tumsifu Yesu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Tumsifu Yesu. Tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wake. Tumsifu Yesu. Kama mwamini inafaa ukafurahi, si ndio? Kwa sababu ya tumaini la Kristo, si ndio? Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia. Tumsifu Yesu. Mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Tumsifu Yesu. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Tumsifu Yesu. So kama mwamini haufai kukosa tumaini. Tumsifu Yesu. Kila wakati inafaa ujifunze kuwa na tumaini ndani ya Kristo. Tumsifu Yesu. Maana yeye anaye suluhisho ya kila jambo. Tumsifu Yesu. Yeye ni jibu la maswali yako. Tumsifu Yesu. Usikai jaribu kukosa tumaini ndani mwako, kwa sababu kila jambo unalolifanya ukiwa na tumaini utalishinda. Tumsifu Yesu. Lakini unapokosa tumaini ndani mwako utajaa hofu sana. Tumsifu Yesu. Na hiyo hofu itakufanya ushindwe katikati. Tumsifu Yesu. Ama utakwama na useme kweli Mungu hajibu maombi yangu. Tumsifu Yesu. Useme huyu Mungu ni kama mimi anioni. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu yeye aachi mtu yeyote. Tumsifu Yesu. Yeye anajibu maombi ya kila mtu. Tuseme maybe utajua kama Kristo amejibu maombi yako. Tumsifu Yesu. Kwa sababu yeye hakuna venye atakuonyesha in real life kwamba amejibu. Tumsifu Yesu. Lakini wewe kupitia tumaini ambayo unayo ndani mwako, inafaa ujifunze kwamba Kristo anajibu kila ombi la mwamini. Tumsifu Yesu. Usikose kuwa na tumaini ndani mwako, maana yeye ni mwaminifu katika kila ombi unaloliomba, si ndio? Anaendelea anasema kwamba na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Tumsifu Yesu. Tunaona Kristo tayari amemimina pendo lake ndani mwetu. Tumsifu Yesu. Amemimina upendo wake ndani ya mioyo ya kila mwamini. Tumsifu Yesu. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Tumsifu Yesu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Tumsifu Yesu. Zote ni kupitia upendo ambayo Kristo ameiweka ndani mwako, si ndio? Na upendo ule ambayo wewe umeubeba ndani ya moyo wako. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tunaona kwamba Kristo alionyesha upendo wake tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu alikufa ni kwa ajili yako na mimi. Tumsifu Yesu. Ili mimi na wewe tupate kuokolewa. Tumsifu Yesu. Ulipokuwa pale gizani, Kristo yeye aliona yote kama hayafai. Tumsifu Yesu. Aliona matendo yako mabaya yote kama hayafai. Tumsifu Yesu. Akatoa zali, akaweka uzuri wote ndani mwako. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo hauwezi ukakosa sababu ya kufurahi ndani mwake, kwa sababu tayari umebeba Kristo ndani mwako, na mahali Kristo ako kuna amani. Kristo hakai mahali watu hawafurahi. Tumsifu Yesu. Kristo anakaa mahali kuna furaha, si ndio? Kristo alikufa, unaweza ukaandika Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yetu.
Tunaona kwamba Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Kristo Yesu alikufa akafufuka kwa ajili yetu. Kristo alikufa akafufuka kwa ajili yetu kupitia ule upendo wake ambaye tumepata kuisoma katika maandiko. Kristo alikufa ni kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Tumsifu Yesu, ili apate kuokolewa, na pale alipookolewa ndipo alipokea wokovu kupitia kuamini injili yake. Kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu, kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu, kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliogeuka njia zao, waliogeuka njia zao, hii ingekuwa, waliogeuka njia zao, hii ingekuwa, kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliogeuka njia zao, hii ingekuwa thawabu au malipo kwa wenye dhambi. Kama angekuwa amekufa kwa ajili ya watu waliogeuka njia zao, hii ingekuwa thawabu au malipo kwa wenye dhambi. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Kristo Yesu tunaona kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tunaona kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Tumsifu Yesu. Tumesoma kwamba Kristo kupitia ule upendo wake, yeye kwa sababu alikuwa na tamanio la muamini kutangaza Injili. Tumsifu Yesu. Alifanya asahau dhambi zake zote. Tumsifu Yesu. Akapate kung'aa wakati wowote, kwa sababu mwanadamu angewaza zile dhambi zake. Tumsifu Yesu. Angeona ndani mwake kuwa hafai. Tumsifu Yesu. Angekuwa na ile tamanio la kupata kusema neno la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Lakini kwa sababu Kristo alifuta dhambi zake zote, hakukosa furaha ya kutangaza neno lake. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Shuhuda nyingi, shuhuda nyingi, shuhuda nyingi zinaonekana za kujisifia au kujibainisha. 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 Aliyeshuhudia anaelezea jinsi alivyotia sana. Aliyeshuhudia anaelezea jinsi alivyolia sana ndio akapata msamaha. Tunaona kwamba aliyeshuhudia anaelezea jinsi alivyolia sana ndio akapata msamaha. Aliyeshuhudia anaelezea jinsi alivyolia sana ndio akapata msamaha. Waefeso 2:8. Waefeso 2:8.
Waefeso 2:8. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Ilikuwa mpaka
2:8.
wasome.
Kwa maana mumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Tumsifu Yesu.
ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Tumsifu Yesu. Ni kipawa cha Mungu. Tumsifu Yesu. Kupitia neema ya Kristo mliweza kuokolewa. Tumsifu Yesu. Tulipata wokovu kupitia neema yake. Tumsifu Yesu. Na ule uweza wake ndani mwetu ambao ilituwezesha tukapate kumwamini Kristo Yesu. Tumsifu Yesu. Ndio tukapokea wokovu wake kupitia kuamini injili ya Yesu Kristo. Neema ni kile Yesu alifanya. Tunaona kwamba neema ni kile Yesu alifanya. Neema ni kile Yesu alifanya. Tumeona mambo mengi sana ambayo Kristo amefanya ni kwa ajili ya mwanadamu. Tumsifu Yesu. Imani ni zawadi. Imani ni zawadi. Imani ni zawadi. Kristo Yesu ni amani yetu. Tumejua kwamba tunapoamini Kristo tunapata amani moyoni mwetu. Kwa hivyo Kristo Yesu ni amani yetu. Tito. Tukimalizia Tito 3:4 hadi 5.
Tito 3 kuanzia mstari wa 4.
Hadi 5.
Sema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa, kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu.
Lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa alituokoa. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kupitia wema wake na upendo wa huyu Yesu, tumsifu Yesu, tulipata kuokolewa. Tumsifu Yesu. Kupitia wema wa Kristo na upendo wake, si kwa sababu ya matendo ya haki, tumsifu Yesu, tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa na kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu. Tumeona makuu zaidi Kristo ametenda ndani ya mwanadamu kupitia injili yake. Tumsifu Yesu. Ameondoa maovu yote ndani ya mwanadamu akamwokoa. Tumsifu Yesu. Tumeona kwamba anaokoa waumini. Tumsifu Yesu. Kupitia mema yake yote aliyotenda ndani ya mwamini na katika kila mmoja. Tumsifu Yesu. Upendo ulifunuliwa ndani ya Kristo. Upendo ulifunuliwa ndani ya Kristo. Upendo ulifunuliwa ndani ya Kristo. Upendo wa Mungu haudai matendo yetu. Upendo wa Mungu haudai matendo yetu. Hata tunaona kwamba maandiko inasema si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi. Tumsifu Yesu. Kristo angalii matendo ya mtu ambaye anatenda. Tumsifu Yesu. Ndio maybe aweze kusema kwa sababu wewe umetenda haya na wewe umetenda hii, ndio maana nitaweza kukufanya ukuwe mwamini. Tumsifu Yesu. Lakini ule upendo ambao uko ndani ya Kristo ni kwa ajili ya mwanadamu, hauna mipaka. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba yeye hachagui. Tumsifu Yesu. Yeye upendo wake hauna mipaka yoyote. Tumsifu Yesu. Yeye upendo wake uko katikati ya kila mmoja. Tumsifu Yesu. Hivyo basi waamini mdumu katika matendo mema. Hivyo basi waamini mdumu katika matendo mema. Hivyo basi waamini mdumu katika matendo mema.
Hivyo basi waamini mdumu katika matendo mema. Ukiangalia mstari wa 8 inasema kwamba ni neno la kuaminiwa. Tumsifu Yesu. Na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu. Tumsifu Yesu. Ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Tumsifu Yesu. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu. Tumsifu Yesu. Tumsifu tena. Tumepata kuona makuu zaidi ya Mungu ambaye ametenda ndani mwako. Tumsifu Yesu. Leo tumeambiwa ukipatikana umenuna ndani ya kanisa tutakutoa nje. Tumsifu Yesu. Tumeambiwa kila mmoja akafurahi. Tumsifu Yesu. Kuwa Kristo akai mahali watu wamenuna. Tumsifu Yesu. Kristo wakati wowote yeye anakaa mahali kuna furaha. Tumsifu Yesu. Kwa sababu pale kuna furaha anaona upendo wake zaidi unatawala, si ndio? So kama wewe utanuna, sijui kama Kristo atakuwa naje, lakini mimi najua mahali Kristo ako kuna furaha mwingi. Mahali Kristo ako kuna amani ndani ya kila mmoja. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo usikose nafasi ya kufurahi ndani mwako. Tumsifu Yesu. Maana Kristo pia naye ni furaha na amekupa amani ndani ya moyo wako. Na kwa sababu Kristo ni amani yetu, kwa nini tusikose amani ndani ya mioyo yetu? Tumsifu Yesu. Kwa sababu uko na changamoto kidogo, tumsifu Yesu, ufai kukosa amani. Inafaa uwe na tumaini kuwa Kristo zaidi ya yote anaweza. Tumsifu Yesu. Zaidi ya changamoto zote Kristo anastahili na anaondoa changamoto zote. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo kama mwamini ufai kosa tumaini kwa Kristo, maana yeye ni jibu la maswali yako. Maana yeye kila siku anaweza na kila siku anatawala, maana umembeba ndani mwako, unaye ndani mwako kila wakati. Unapotembea unatembea naye. Tumsifu Yesu. Ukitembea unaye Kristo ndani mwako, unless kama umesema nimemwacha kwanza kwa nyumba alafu nimeenda. Tumsifu Yesu. Hatujui kama umeenda peke yako ama huyu Yesu wako umemwacha wapi. Tumsifu Yesu. Lakini tunajua mahali unaenda Kristo yu pamoja na wewe, si ndio? Kwa hiyo usikose tumaini ndani mwako, kwa sababu ukikosa tumaini hata upendo hautakuwa nayo na hata amani ya moyo wako utakuwa nayo, si ndio? Siku zote utembee katika upendo la Kristo ambaye Kristo ameweza kumimina ndani ya mioyo zetu kwa pamoja. Kwa leo acha tufikie hapo, tutaendelea muda ujao. Kristo amani azidi kuwabariki zaidi. Amen, amen. Mbarikiwe.